Sasa hivi kuna utaratibu ule, watu wanajirekodi alafu wanarusha kwenye mitandao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa mjini uko hapa, na bahati njema Mheshimiwa Waziri wa Tawala za Mikoa uko hapa. Waite wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya wote, haya mambo kwenye maeneo yote kwenye mikoa yetu wasimamie na wahakikishe wanachukua hatua za kisheria kwa wale wote watakaohusika na jambo hili. Ukifuatilia utakuta mpaka kina mama sasa hivi wanajiweka kwenye mitandao, sijui ndio wanajiuza, sijui ndio wanafanyaje. Hili jambo halikubaliki na hatuliungi mkono. Niseme wazi, hatuliungi mkono. Tumepewa nafasi tumsaidie Dr. Mwinyi. Jamani, Dr. Mwinyi hatoyaona yote, sisi ndio wasaidizi wake. Mwingine kwa sababu tu pahala pale pana klabu au pana kitu chengine, panauzwa vitu, anapata hela, yanafanyika mabaya, tunyamaze. Hapana. Wewe ukinyamaza, nyamaza, lakini ujue una dhima kwenye shingo yako, na siku ya mwisho hiyo Mwenyezi Mungu atakulipa kwa hicho ulichokifanya, na akulipe kwa hicho ulichokifanya. Niwaombe viongozi wenzangu nyote mlioko hapa na wale ambao mnatusikiliza, twendeni tukaisimamie Zanzibar pamoja kuhakikisha tunaondoa vita hii na tunashinda vita hii. Huo ndio msaada wa kumsaidia Dr. Mwinyi.